Ambaye alisema ninajua kile ambacho nitafanya, na akasema nitajifanyia marafiki. Na mstari wa 9 Yesu akaongezea akasema, nyinyi jitafutieni marafiki na vitu vya hapa ulimwenguni, kujitafutia marafiki. Na nataka niseme kwamba mambo yetu ambao ni ya kufanya mambo ya kibiashara na maisha yetu yanategemea yale ambao tuna relate na watu, vile ambavyo tuna relate na watu vinategemea ufanisi wako kama mwanabiashara, tategemea wewe unaelewana na watu kwa njia gani, unaelewana na watu kwa njia gani. Shasikia mtu alikuwa na wateja wengi na anawapoteza wote, pengine kwa sababu ya neno tu amezungumza ama amegeuza biashara yake kwa njia fulani, na akigeuza watu wanaenda, na wakienda biashara inaisha. Na nilikuwa ninazungumzia juu ya kuweka rasilimali zetu katika maisha ya watu. Unaweka kwa njia gani? Unaweka kwa vile ambavyo unaishi na watu. Mungu alituzunguka na watu wawe msaada kwetu. Hata mwanadamu wa pili ambao aliumbwa, yule ambao anaitwa Hawa, aliumbwa awe ni wa msaada kwa Adamu, awe ni wa msaada. Na Mungu ametuzingira na watu wengi ambao ni wa kubariki maisha yetu, watu ambao ukiwa na maelewano mazuri na wao, iwe ni biashara, iwe ni maisha yako, utaendelea. Na hii ndio kitu kimoja ambacho shetani huwa anapinga sana. Anataka tuishi bila kuelewana. Anataka uwe ukosane na jirani ambaye ukiwa na shida anaweza kukusaidia. Anataka ukosane na rafiki ambao mmetembea pamoja siku zote. Anataka ukosane na wale watu ambao Mungu amewaweka wawe ni msaada katika maisha yako. Na ni vizuri sana kuelewa ya kwamba watu ni rasilimali. Vile vile unaweza kuweka duka ambao iko na vitu vya kuuza. Watu pia wako namna hiyo. Watu ni wa faida katika maisha yako, lakini inategemea relationship yako na watu. Ukiwa unaishi vizuri na watu, utakula mema ya nchi hata wakati ambapo hauna. Na hii ni mambo nilizungumza nikasema ya kwamba wale watu ambao wanaishi ulimwenguni wanaelewa mambo haya kuliko sisi ambao ni wa nyumba ya Mungu. Wanamega mkate pamoja, wanalewa pamoja, wanatembea pamoja, wanapigana vita pamoja, wanashikana mkono kila wakati. Kwa sababu gani? Wanajua ya kwamba kesho huyu ndio atakayeniinua, huyu ndio atakayebariki maisha yangu. Na maandiko yanasema Yesu alisema tujitafutie marafiki, tujitafutie marafiki na vitu vya hapa ulimwenguni. Kuna vitu mingi ambao unaweza kutumia uweza kupata marafiki hapa ulimwenguni. Jambo moja tu ni kuongea na watu kwa njia nzuri, njia nzuri na kupenda watu. Ukipenda watu, ukiongea nao vizuri, ukiwaheshimu, unajipatia watu wengi sana. Haleluya. Nao watu huwezi kujua mtakutana wapi siku moja. Kuna siku moja tulikuwa tumekwama. In fact, wakati wa El Nino, sio kama ilikuwa ni 1998 ama 1997. 97. 97 tulikuwa tunasafiri, naendesha gari na nilikuwa mbio kwa sababu nilikuwa nasema saa 7 nataka tuwe nyumbani huko Mombasa. Tunatoka Makueni, tulikuwa tumeenda kuzika na kesho yake tukarauka, na nikawa napiga mbio kabisa barabarani, na nikaenda nikagonga pothole, nikagonga pothole pa tairi ikapasuka. Ilikuwa karibu iwe accident mbaya, tairi ikapasuka na ikaruka ikaenda ikagonga tena tairi nyingine ikawa inaenda kupasuka, lakini haikupasuka. Na wakati tulitoka kuinspect, tuka control gari ikasimama, nikakuta kwamba hiyo tairi imepass, hiyo ya nyuma, na ya mbele inafura, ile tube yake Ile tairi yenyewe imepasuka na tube imefura ikitoka nje, ikiwa bado iko na pressure. Na kiangalia tu nifikiria nitafanya nini nao kabasi. Ikawa sasa niko na tairi mbili ambazo haziko kazini na niko na spare moja. Tukasema tutapata tu hapa mtu atusaidie na tairi moja twende naye, alafu tutaenda kumpatia mbele atuongezee moja. Hiyo ndio siku nilijua mambo si rahisi vile wanafikiria. Ilikuwa hiyo ni kama karibu saa 5 hivi, hapo mahali tena kule Tsavo East. Na magari nasimamisha inasimama, lakini tunakuta ile mashimo na ile tairi ile rim ni tofauti. Pengine yangu ni 6, pengine yake ni 5, hivyo hivyo. Na tukiona kama ni mchezo, saa 8 zikafika hapa. Na tukauliza watu hapa papo namna gani, tukaambiwa mjue tu hapa pia ni sawa. Haleluya. Kwa hivyo wanyama masimba wanatembea vile wanataka, si ni sawa? Sasa kukawa na fear. Nikasema ai, na sasa hapa tutafanya nini? Nikaja ya sijui kama ilikuwa nimekuwa na kijana wangu yule wa kwanza Ndolo, tunapishana, nasimamisha anachoka, na mimi nasimamisha nachoka, na hao kina mama wamelala, alitafuta tu mahali kwa chini ya kivuli, wao wakatulia wakalala. Haleluya, tufanye kazi, tufanye kazi. Sasa nikashtuka nikasema, na nisimamishe lori. Na nikasimamisha. Na ile lori nilisimamisha ikawa ni lori ambayo ilikuwa ni zile zinabeba magari. Sasa ikawa imesimama, wanaweza kutubeba, lakini shida ni pesa. Sina pesa. Sina pesa, lakini nilikuwa nimebeba checkbook. Kati huko kulikuwa hakuna M-Pesa. Haleluya. Nikang'ang'ana na wao, wakakubali kuchukua check ya 1500 watupeleke mpaka Mariakani, tukibeba na gari pale juu. Haleluya. Na watoto wakawa wanafurahia sana, hawa kina Eric hao. Anafurahi kabisa, wanasikia kama hao wako hewani, hawaoni yale mambo yanaendelea. Na tukienda walikuwa wanasema, natamani kama naweza beba na gari pale juu. Walikuwa wanaziona zinabeba magari. Hivyo hivyo Mungu akajibu maombi. Sasa shida ile ilikuja ikawa ni kwa sababu ya kuaminika. Nikawa siaminiki. Na kumbe wale madereva wamebeba msichana. Si unajua madereva wa malori wanabeba wasichana. Hapa tu ni neno imani hapo wameshajitwalia msichana. Na yule msichana akawa bahati nzuri anaelewa, anajua kazini wangu. Kulikuwa na maleti kazini anaitwa vipi? Akawa anamjua. Anasema alikuwa ni mwalimu wao kitambo. Basi akasema wao hao nawajua moja yule mama kwa mwalimu wangu, kwa hivyo wabebe, naamini kwamba watakulipa. Haleluya. Hiyo tukapona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujuana na watu. Tuko pamoja. Wewe nataka nikwambie, kuna watu ambao wanaishi maisha ya kukosana na watu. Yaani wewe kila mtu ambaye unakutana naye unarushiana maneno. Unagombana na stranger. Unagombana na watu ambao unawajua. Yaani unaishi maisha ambayo ni ya utatanishi. Maisha ya utatanishi. Jitwalie marafiki. Marafiki ni rasilimali. Huwezi jua mahali ambapo atakutoa kesho. Atakutoa kesho. Na ile jambo ambao linasababisha watu wakosane ni kidogo sana. Huyo ambao unakosana naye ako na thamana kubwa kuliko hapo kwa kitu kidogo ambao mnakosania. Kwa hivyo hasa sisi ambao ni wa nyumba ya Mungu tunastahili kuelewa mambo haya na tunastahili kuwa wa karibu. Watu wa Mungu ni watu wa fellowship, wa kufellowship pamoja na kuishi pamoja na kuishi kwa upendo na kuishi kwa urafiki. Jitwalie marafiki katikati ya watu. Huwezi jua kesho atakutoa wapi. Pengine ndiye ako na suluhisho ya maisha yako. Pengine ndiye atakufundisha hata kufanya biashara. Kwa sababu gani? Akiwa anakujua, ukiwa mmejuana, atakusaidia. Nimesaidiwa sana na marafiki. Watu tumekutana ambao ni casual tu, si ile ya urafiki wa ndani. Yaani tumejuana na sasa tunaendelea na kujuana, tunaendelea na communicate. Wamekuwa ni wa baraka sana juu ya maisha yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilijifundisha. I hardly, ni ngumu sana kupoteza rafiki. Haleluya. Niko na marafiki wengi na kila wakati na kuwa in touch, na jaribu sana kuwa karibu na wao kila mahali. Wengine hata walikuwa ni washirika wetu hapa na wakaenda, bado na wafuata. Kwa sababu gani? Hujui ya kesho. Si ni sawa? Kwa hivyo jifundishe kuwa na marafiki, jifundishe si wale wa karibu. Najua kuna wale wanaitwa bosom friends, wale wa karibu wa kifuani. Si lazima awe ni wa kifuani, tunawaita associates, watu ambao mko karibu kwa mambo fulani na mnajuana kwa mambo fulani. Juana na watu, kenda dukani, ongea na mtu, usiende kununua kama yani ni kama wewe ni stranger. Uliza mtu umeamkaje, biashara inaendeleaje? Hivyo tu, mambo madogo madogo. Watu wanapenda watu ambao wanaonyesha interest juu ya maisha yao. Si ni sawa? Waongeleshe, waongeleshe tu kidogo, yaani wasikie kwamba ni yaani wameongeleshwa. Kuna siku moja mke wangu alikuwa anauziwa vitu na mtu wa wale hawkers, akazungumza na yeye, akamshukuru sana, akamwambia wewe umefanya vizuri, huwa tunataka hivyo, hata kama ununui tuambie tu kitu, kuwe encouraged, kuliko wale wanakuangalia na wanajifanya kama you don't exist. Si ni sawa? Kwa hivyo make friends with the people, wako hapo wengi, colleagues wale mnafanya kazi na wao, sio mtu wa kugombana na watu. Si ni sawa? Kesho atakufunika, atakukava wakati wa shida, atakulinda. Atakulinda kwa sababu gani? Ya relationship yako na yule ambaye unakuwa karibu na yeye. Kuna msichana alikuwa anaitwa Bina. Bina tulifanya naye miaka ya huko 1980s kule Mombasa. Tulifanya kazi na nikachukua leave nikaja huko. Wakati huo barua zilikuwa zipeani za leave. Nafikiri mimi ndio nilianzisha. Na nikaja nikakaa. Nikirudi kazini mimi sikuwa aware. Kumbe nimepitisha leave yangu na wiki 2. Nimemaliza na nikaendelea tu kukaa hapa Tumba. Hata wakati wote nilikuja hapa Tumba, kijana wangu wa kwanza akitambaa. Na akaenda akaniambia sasa yeye kumbe alinificha kwa sababu ananipenda. Akanificha pale kwa vitabu. Nikawa sikuadhibiwa. Otherwise ningeadhibiwa vibaya, pengine hata kufutwa kazi. Kwa sababu wiki 2 ukiwa umepotea kazini ni mingi sana, na hakuna ripoti, hakuna masimu. Lakini akanificha. Na nikuja kujua baadaye, akaniambia wewe Daudi, wewe ulichukua pesa siku nyingi sana za employer, ukachukua, mimi nilifanya kukuficha. Kwa hivyo next leave utaenda tu wiki 2, mbili ushakula. Si ni sawa? Kwa hivyo nikafichwa fichwa hivyo kwa sababu gani? Relationship. Ukiwa na relationship yako na watu ni rasilimali. You need people to survive in this world. Usiwe mtu wa kufurugana na watu, mtu ambaye huna interest na watu. Fanya watu wawe karibu na wewe, wapende, wapende. Usijisikie kama you are special. Unajua tu kiburi kinaweza kukutenganisha na watu mahali unajiweka, lakini ukiwa Paulo alisema niliishi na kila mtu kulingana na hali yake. Nikaishi na Wagiriki, nikaishi na maskini, nikaishi na matajiri, na nikafanyika kuwa kila kitu, ndio wengine nikaweze kuwaleta katika ufalme wa Mungu. Si ni sawa? Kwa hivyo Bwana wasaidie watu, ni rasilimali ndio wanatusaidia. Nimefanyiwa mambo mengi sana na watu, ninaishi kwa sababu ya watu. Watu wananitunza, wengine wako ng'ambo, wengine wako mbali. Nikikaakaa, Daudi unaendeleaje? Daudi unaendeleaje? Si ni sawa? Hivyo tu na maisha yanakuwa ni bora zaidi. Tuko pamoja? Kwa hivyo hiyo ni investment. Kwa namaanisha kwamba ni investment unaweza kufanya ambao haihitaji pesa. Ukiwa na pesa ya kununua ploti ni sawa. Ukiwa na pesa ya kufanya biashara fulani ni sawa. Lakini kuna biashara unaweza kufanya ambao haina gharama. Hiyo ni relationships tu, na unakuta mtu anakutana na mahitaji yako. Saa ingine ni kusimile tu, unasimile. Yaani wewe ukipita hivyo na unasmailia watu, unawasalimia, si ni sawa?
Una build tu hiyo. Zile station zote tuna fuel hapa katika Mombasa Road. Wale attendants huko wananijua. Huwa nashuka kwa gari na waongelesha. Mambo madogo madogo tu, weather iko namna gani, unaendeleaje? Leo siku naona baridi vile inashuka mlimani. Neema ya Bwana ikutosha. Hivyo hivyo mambo madogo madogo. Lakini sasa ameongeleshwa na mzee. Ameachiwa neno la kumtia nguvu. Sasa hawezi sahau mzee. Siku nyingine naweza pitia hapo nikakuta M-Pesa ifanyi. Akasema huyu mzee tunafanya nini? Tunamjua huyu anapita hapa, kwanza ufuele hapa kila wakati, hata kama si kila wakati. Nikapona. Wewe ambao unafuelewa ukiwa kwa gari unaangalia watu na macho mabaya na kamatwa. Haleluya. Kwa hivyo jitwalie urafiki na watu. Sikae kama stranger. Yaani unakaa na watu hata hawakujui, hata huwazungumzii, hata hamuonani. Wewe ni executive. Tulikuwa tunawaita executive tukiwa kule Mombasa, wazee wale executive. Tukiita mkutano wa wazee hawakuji. Unamuona ni huyo na gari yake ameenda. Tunamuita huyo ni executive brother. Sikia executive brother kwa sababu kesho utanihitaji. Tuko pamoja. Hiyo nilikuwa nikugusia tu yale ambao tulifundishana siku hiyo ya Wednesday. Otherwise leo nilikuwa nimekuja na ujumbe wa kuzungumza juu ya mambo matatu ambao ni muhimu sana kwa maana biashara yeyote kuweza kuyatenda. Mambo matatu ndiye Bwana akiniwezesha nikazungumzia kijojo na nikamaliza, kwa sababu leo tuko na Holy Communion, sitaki niendelee sana, nataka nigusie hayo mambo matatu ambayo ni muhimu kabisa. Ikiwa wewe ni mtu wa biashara ukayazingatie, na ukiyazingatia utakuta kwamba unaweza kuendelea katika maisha yako. Jambo la kwanza ambao ni muhimu sana ukiwa mwenye biashara ni kujua kuweka records. Ukajue kuweka record ya hesabu zako, kujua record ya kuweka record ya vitu vyako, kuweka hesabu ya biashara yako. Mimi ninajua biashara nyingi ambazo tunafanya hatuweki hesabu. Yaani unaenda tu unauza, ukipata pesa napitia hapo unanunua mkate, unanunua maziwa, unaenda, ikiwa imeenda vizuri unaenda nyumbani na unga na unasema biashara ilikuwa ni nzuri, na inasaulika hapo. Inasaulika hapo kwa sababu gani? Kwa sababu haujaandika. Sisi wenyewe ambao ni watu wa Mungu tunajua jambo moja, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa hesabu. Mungu ni Mungu wa hesabu, anakujua wewe na anajua wale wake. Maandiko inasema anawajua wale wake, anaweka record za matendo yetu. Yaani kila kitu ambacho unafanya anaiandika mahali. Hii imeandikwa, matendo yako imeandikwa, kwa sababu Mungu wetu anaweka records. Na ndio maandiko inasema siku ya hukumu kila mmoja ataonyeshwa, atahukumiwa kulingana na matendo yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yanajulikana na yamewekwa katika record. Kuweka record ni muhimu ya biashara yako, hata kama ni biashara ndogo namna gani. Kwa sababu gani? Kwa sababu usipoweka records ama kuweka hesabu zako, hautawaelewa vile biashara yako inaenda, kama inafanya vizuri ama inafanya vibaya. Hautaelewa kama unaharibu wakati. Unaweza kufanya biashara ukakuta mwisho uliharibu wakati mwingi. Kama pengine ukifanya hesabu unakuta unapata shilingi 200 ama shilingi 100 ya faida, na kumbe hata ukiajiriwa ama ukifanya kibarua unaweza pata 500. Hiyo utaelewa kwa njia gani? Utaelewa kwa kufanya hesabu. Ukiweka hesabu, weka hesabu ni kuwa na kitabu. Kitabu kinasema sehemu moja nimenunua hii na nimeuza hii, nimenunua kabeji ya 1,000 au upande huu, na upande huu nimeuza kabeji nimetoa 1,200, nimepata hiyo. Sasa unasema upande huu nimepata biashara ya 200. Hata kama umetumia, weka record, weka record Na kesho yake ukienda tena ufanye, weka record. Kama unauza duka, weka record za kila sales ambazo unauza kila siku, na weke record ya kile ambacho unanunua. Ukiweka namna hiyo, at some points, sana sana hasa mwisho wa mwezi, utakuwa unaweza kuangalia ukasema kwamba nilitumia hii kununua na nikauza hii na nikapata faida hii. Na hiyo ni muhimu kwa sababu wewe kama mwanabiashara, kila mahali unaenda ukisema wewe ni mwanabiashara, unaambiwa lete hesabu kuona ya biashara yako. Unaambiwa ukienda kwa benki unaambiwa lete hesabu. Ukienda kwa watoza ushuru wanakuambia lete hesabu ya biashara yako. Na sisi ambao tuko hapa tunaweza kutaka kujua zaidi juu ya biashara yako, pengine tukusaidie. Na wewe ikiwa hauna hesabu, basi ustahili unakuwa wewe hata kama unafanya vizuri hauna kitu ambacho unaweza kuweza kuonyesha biashara yako iko na faida ama haina faida. Kwa hivyo kuweka hesabu ni muhimu sana kwa kila mwanabiashara, hata kama kapito yako ni ndogo namna gani, hata kama biashara yako ni ndogo namna gani, na itakusaidia kwa sababu utafika mahali uangalie wewe mwenyewe hesabu yako, useme kama nimekuwa nikinunua kabeji na ninauza ninapata shilingi 200 kwa mwezi, maybe 20 days za mwezi ambao nimekuwa nikienda sokoni, nimepata 20 by 20, 200 by hiyo ni 4000, si ni sawa? Nimepata faida in those 20 days, nimepata 4000. Kwani hii 4000 inaweza kukutana na mahitaji yangu na nastahili kufanya nini ndio angalau nipate 8? Sasa biashara ina grow namna gani? Ina grow namna hiyo. Unaona kwamba hii capital umeweka ni kidogo, hii biashara inafanya ni kidogo, but I can still get more. Sasa unaongeza, pengine kama umekuwa kununua bidhaa za 1000, unaanza kununua za 2. Mwisho wa mwezi uhesabu ya kwamba umepata faida pengine ya 8,000. Unajua sasa hiyo 8,000 ukiweza kukutana na mahitaji yako kidogo kidogo, unajua ya kwamba umebaki na kitu. Kwa hivyo hesabu ni muhimu, kuweka hesabu ni kitu ya maana kwa kila mwanabiashara. Lazima ukawe na hesabu ya kuonyesha kile ambacho unapata kutokana na kile ambacho unafanya, kwa sababu hata Mungu wetu, Mungu mwenyewe anaweka hesabu juu ya kila kitu. Maandiko inasema ya kwamba zile nyota, the entire host ya heaven, ile ambayo tunaona zile nyota zote, anajua hesabu yake. Mungu wetu anajua hesabu na anazijua majina, anazijua majina. Ukiweka hesabu, unajua tunasema hivi, tunasema what is not written does not exist. Hata kama iko mzuri namna gani, lakini una kitu ya kuonyesha. Na ukienda mahali unauliza ushahidi wako uko wapi? Ushahidi wa mdomo mtupu hauaminiki, si sawa? Lakini unaonyesha, unasema biashara yako ni nzuri, hata nikopesha milioni 2 nitalipa. Kwa sababu gani? Hesabu ziko hapo zinaonyesha. Haleluya, zinaonyesha biashara yako. Kwa hivyo jifundishe, hata kama ni ndogo, nunua kitabu, nunua search book yako, uende uchore vizuri sehemu ya kununua, sehemu ya kufanya kuuza, sehemu ya matumishi yako ya hiyo biashara, uwe na proper records. Si sawa? Zitakusaidia na zitakusababisha sasa uone picha. Saa hii uoni, manake unanunua na unauza na unakula, kama unafanya mtitoni, unakula maandazi kwa hapo, unarudi nyumbani, kesho unarudi tena, si ni sawa? Na unakuta after umefanya so many years na hakuna kitu unaweza kuona ama unaweza kulay your hands on kwamba nimefanya biashara miaka hii na hii ndio kitu nimekuwa ninapata, si ni sawa? Kwa hivyo ujifundishe kuweka records za kusaidia, na ni kwa sababu pia Mungu wetu ni bookkeeper, ni record keeper. Unaweza ukaenda ukasoma Ufunuo 20 mstari wa 12, Waibrania 8 mstari wa 12.
Ile Mungu ambaye ameweka hesabu kwa ajili ya maisha yetu. Unaweza pia kusoma 2 Corinthians chapter 5 verse 10 na Bwana atakubariki. Kuna mambo ambayo yako hapo. Jambo lingine la pili ambalo ni muhimu kama mwanabiashara ni kujua kutoa fungu kwa ajili ya faida ile ambayo unapata pale kama mshahara wako, ile ambayo unapata kama mshahara wako unatoa fungu la kumi, na pia unaweza kutoa fungu kwa ajili ya biashara yako. Yaani tuelewe kwamba fungu ni muhimu. Fungu ni muhimu kwa kila kitu. Kwa biashara ni muhimu. Unaweza kuwa unatolea biashara yako, unatolea fungu la kumi, unatoa fungu la kumi kulingana na vile biashara yako inafanya. Unaangalia vile ambavyo ina operate na unaitolea fungu, kwa sababu hiyo fungu itatetea ile biashara. Na wewe unarudi sasa, ile faida ambayo inakuja kwako ya kutumia, unaweza pia kutoa fungu na biashara yako itanawiri. Itanawiri kwa sababu gani? Kwa sababu ukifanya Mungu kuwa partner katika biashara yako, anaisimamia, anakuwa yeye mwenyewe anakusaidia kufanya ile biashara. Tulifanya biashara huko Mombasa, na ile biashara nilifanya kupewa, nikaambiwa unaona hii duka sasa, mimi nakupatia hii duka uendelee, kwa sababu imenishinda. Nikasema ndio nitakupatia. Na akanipa kweli. Na akaja akaniambia hivi, akaniambia hii biashara nilienda nikaomba sana na nikafikiria kwa nini hii biashara ilianza vizuri, ilikuja ikafifia na ikatushinda. Na akapata ufunuo na akaprove, akakuta ya kwamba wakati walianza walikuwa wako na bidii ya kutoa fungu la kumi, lakini baada ya muda wakaacha hivi hivi, ikaendelea ikaendelea, wakawa hawalipi fungu la kumi kutoka kwa ile biashara ambao wanafanya pale. Na walipoacha kufanya biashara ikaendelea hivi, ikafifia na ikaisha. Akinipatia ilikuwa haina vitu, ni duka haina vitu. Na nataka nikwambie, niliamua mimi mwenyewe kama inaweza kuwa ni fungu la kumi imefanya hii biashara ikafifia, sitawahi kosa kutoa fungu la kumi kutokana na hii biashara. Na nikasema hivi, nikasema kila Jumapili fungu la kumi litwaliwe kwa hii biashara, rekodi ziwekwe. Ikifika Jumapili, iwe ni 300, iwe ni 100, iwe ni 200, ilipwe, ipelekwe tithe kwa ajili ya biashara. Na tukaanza hivyo. Nataka nikwambie, hiyo biashara sikuweka pesa nyingi. Nilikuwa na 4,000 ndio niliweka 4,000 na kitu ndio niliweka kwa ile biashara. Lakini mwisho wa mwezi huo, ile tulianza nao, mwisho wa mwezi nilienda nikapewa faida, nikaletewa faida ya 12,000 kutoka kwa hiyo biashara. Mwezi wa pili nikapewa faida ya 8,000 na nikaacha kuchukua pesa kutoka hapo. Sikawa sasa tunazikulia hapo. Tuko pamoja. Na ikatusustain miaka 5. Hata kazi yangu ikaja ikaleta shida na tukaishi kwa hiyo biashara, na Mungu akaisustain kama miaka 5 tulifanya ile biashara ikiwa inaendelea. Kwa sababu gani? Ukifanya Mungu kuwa partner wa biashara yako, anakutetea, anakulinda. Watu walikuwa, hata kulikuwa hakuna kitu. Wakati nilipewa, kulikuwa kama kulikuwa na vitu vya pesa nyingi, pengine 1,000, na nikaweka 5, nikaweka 4, pengine zikawa ni 5. Lakini nataka nikwambie, Mungu alisimamia hiyo biashara. Ikawa watu wanatuletea vitu. Mtu wa mkate anakuja anaangusha anaenda. Mtu wa maziwa anakuja anaangusha anaenda. Mtu wa hiki anakuja anaangusha anaenda. Mtu wa queen cake anakuja anaangusha anaenda. Mtu wa kila kitu. Yaani ikawa ni kama sisi tunauza vitu bila kulipa. Tukimaliza kuuza ndio tunalipa na tunabaki na faida. Na biashara Mungu akaisimamia, akaikula siku mingi. Usidharau fungu la kumi. Haleluya.
Usidharau. Ukitaka wewe fanya tu, in fact hata usimfanye Mungu kuwa partner, fanye kuwa mwajiri wako. Ile biashara useme hii si biashara yangu, ni yako wewe Mungu, mimi ni mwajiri wako. Unaifanya. Ndio maandiko inasema chochote tunachofanya tufanye kama tunamfanyia Mungu. Unaiweka hiyo biashara, unasema hapa Mungu, hii biashara ni yako. Shida ile inakuja inaleta na ingia katika maisha yetu ni ile ambayo tumepewa pointi moja hapa asubuhi ya kwamba tusiweke tamaa. Ukiweka tamaa unapoteza, kwa sababu tamaa itakufanya hata ukose kutoa fungu. Itakufanya wewe uache kuona ile biashara kama ni biashara ambayo ni Mungu ambaye amekuwezesha ndio amekupatia ile biashara. Unaanza kuona kivingine. Lakini ukisema Bwana, hii kazi ni yako, Bwana, hii kazi ni yako, na kile ninapata hapa, kwanza fungu na chochote ikihitajika, Bwana niko tayari, niko tayari. Na ukianza sasa ukiwa uko namna hiyo, unajua hii hapa Mungu ndio amekuwezesha, ndio amekupatia, ni kazi yake. Wakati wowote mambo yakija, mambo ya biashara saa nyingine ni mengi, mtu anaweza chukua vitu anakosa kulipa. Unamlilia Bwana, namwambia Bwana nisaidie, nisaidie Bwana, hii pesa imeenda, iko nje, wadeni saa nyingine hawalipi. Lakini ukiwa huko na Bwana mwenyewe anasababisha mambo yanatendeka. Nilikuwa nafanya kazi kule Nairobi na nikawa na biashara kule Dandora mwaka wa 1980, na nikawa ninakopesha sana, ninakopesha kabisa ile biashara, watu wanakopa, watu wanakopa, wanakuja wale Masai wale wanalinda huko, nilikuwa kule Dandora, wanakuja niambia, nataka unga, nakuachia njora. Sasa unashangaa utakuwa na njora ngapi pale, na sasa ni ya kazi gani njora ile yake? Si afadhali aende nao. Namwambia beba unga, wewe nenda, ukipata pesa naleta, anabeba anaenda. Mwingine anakuja nataka hii, namwambia beba nenda, wanaenda. Na siwajui wanakaa wapi, na sijui kama watarudi ama watarudi. Lakini wacha nikwambie 90% walikuwa wanarudisha pale. Kwa sababu gani? Nilikuwa nimebuild relationship nzuri na watu, walikuwa wananiheshimu. Si sawa? Na vile wanapeana vitu, it makes a lot of difference. Kama unasomea mtu na unarudi unamkopesha, hata kukurudishia. Lakini ukimpa kwa uaminifu na kwa upendo na kuelewa, hata kama ataenda wapi, Mungu atamrudisha akuletee pesa yako. Biashara inahitaji wisdom, si sawa? Nilikuwa nawapeana tu, napeana. Siku moja mama mmoja akatuma watoto wake, hata sijui anakaa wapi, akawaambia nendeni umwambie yule mwenye ile biashara pale, nahitaji, nimepata wageni, nahitaji kesi moja ya soda. Akakuja, watoto sijui wanatoka wapi, mama sijui ni nani. Nikawaambia chukueni tumpeleke. Wakaenda wakachukua soda kwa kesi ziko hapo nje, wakaenda wakapeleka. Akaja akasimama pale baada ya wageni kwenda, akashika hivi, akaniangalia, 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 akasema wewe ni wa ajabu. Kama unapeana vitu kwa watoto ambao wajui, anajua wajui, na mimi unijui, na wameleta, wewe Bwana akubariki sana. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu hekima inahitajika kwa kufanya biashara, inahitajika. Na Bwana akusaidie wewe mwenyewe ukajua ya kwamba kuna umuhimu wa kutoa fungu kwa faida, kutoa fungu hata kwa biashara. Siku hizi serikali ya Kenya kuna tax wana introduce, wanaita turnover tax. Yaani tu hiyo ni ushuru wanalipisha wanabiashara 1.5% ya ile makusanyiko yote ya pesa ambayo wanaokusanya. Hiyo ni turnover tax. Yaani wana tax biashara yenyewe, sio faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wakati wanafanya biashara, kile wanafanya zaidi ni kuficha ile biashara, ile faida isionekane, kwa sababu hiyo ndio serikali inataka kutax. Kwa hivyo wakawa wanagonga pande hii na wanagonga pande nyingine. Uwe umepata faida au hujapata, unatolea biashara yako tax kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba kuna kanuni zake. Tuko pamoja? Kwa hivyo wewe mwenyewe jifundishe, kama ikiwezekana, toa tu Kitu kidogo, useme hii Bwana, hii ni ya kulinda hii biashara yetu na wewe, na unatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kuwa na the right attitude. Saa ingine tunakuwa na wrong attitude kwa sababu fungu zimekuwa kitu ambacho ni cha kuwa na maneno, imekuwa ni kitu cha kupingwa. Kupingwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba wewe usiweze kupata zile baraka ambazo zinasababisha watu wapokee wale wanatoa mafungu. Wanaambiwa hao, hii ni vita na Torati. Lakini ukisoma maandiko unakuta ya kwamba mtu wa kwanza kutoa fungu alikuwa hayupo, hata Torati ilikuwa haijapeana, alikuwa ni Abrahamu. Na Yakobo pia akaja mtoto wake akatoa, akasema, Bwana ukinipeleka kule niendako na unilishe na uninywishe na univishe, kile nitapata nitoka huko nakutolea fungu la kumi. Tuko pamoja. Ilikuwa kabla ya Torati, ilikuwa kama hutaki kutoa ile ya Torati, toa ile ya neema, si ni sawa? Toa ile ya neema na Bwana atakubariki. Ni kweli ilikuwa imewekwa kama Torati. Kisoma Deuteronomy nakuta kwamba ilikuwa ni kutoa fungu, ilikuwa ni kitu ya lazima, lakini Bwana mwenyewe ameleta neema nyingi juu ya maisha yetu, ya kwamba si lazima ukatwe shingo. Wale walikataa kutoa fungu la kumi na Torati waliitwa waizi, waliitwa waizi. Ukisoma Malaki nafikiri 3:8 wanaambiwa nyinyi mmeiba, nyinyi ni waizi, mmeiba. Kwa sababu gani? Kwa kutoa fungu. Sisi hakuna yote tunamwambia ya kwamba ameiba, hakuna yote tunamuita mwizi, wala hakuna yote ambaye tunakamata shingo kwa sababu hajatoa fungu, ama kumlaani, ama kumlaumu, ama kumlazimisha atoe fungu. Hatufanyi hivyo kwa hii kanisa, lakini kwa ajili ya maisha yako wewe jifundishe tu kuwa ni the right attitude ya kutoa fungu, ujue ni kwa faida yako, na uwe mwaminifu na utoe consistently, kwa sababu ukitoa consistently, wale wanatoa mafungu consistently wanakuwa good managers wa pesa zao. Wale hawatoi hawako good managers, watu wanapotelea mahali. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba kuna muhimu wa kutoa fungu la kumi kwa ajili ya biashara yako. Simamishwe na Bwana. Hiyo yote tumeisimamisha miaka 5 mpaka nikatoka Mombasa, kaisimamisha ikitulisha sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba Mungu alikuwa partner wetu kwa ile biashara na ikafanya vizuri sana. Ile jambo la tatu nimesema nitazungumza tu mambo matatu ambayo ni muhimu kwa mwanabiashara yote. Jambo la tatu ni kujifundisha pia kulipa ushuru. Kama biashara yako inaweza kulipa ushuru, lipa ushuru. Usianze kuficha ama uwepana na serikali ikiwa hautaki kulipa ushuru. Lipa kwa furaha, lipa kama kitu ambacho unajua ya kwamba Mungu ndiye mwenyewe ameweka serikali. Saa ingine tunauliza hii serikali ambao tunapeana ushuru na ikusaidii hii na hii na ikusaidii hii na hii, hiyo si mambo yako. Yako ni kulipa ushuru. Lipa biashara yako ushuru kama inawezekana, weka vitabu vyako vizuri, mwaka ukiisha ama mwezi ikiendelea, jifundishe njia za kulipa ushuru, ulipe ushuru serikali ya Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko ukisoma katika kitabu cha Romans, soma Romans chapter 13 hapo mstari wa kwanza mpaka wa 7. Paulo aliandika sana, akasema tuheshimu serikali, tuitii serikali, tulipe ushuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaleta dhamira nzuri ndani ya mioyo yetu. Sisi wapendwa, hatustahili kuishi tukihangaika kuishi na fear. Je, nikishikwa sijalipa ushuru nitafanya nini? Je, hii ikijulikana sijafanya nitafanya nini? Haistahili kuwa namna hiyo. Haistahili kuwa na hiyo consciousness ya kwamba kuna mambo unafanya ambao hayastahili. Haujatimiza kanuni za Mungu, haujatimiza kanuni za serikali.
Kuwa mwaminifu wakati wa kulipa ushuru, lipa ushuru. Yesu alisema give to Caesar what belongs to Caesar. Si ni sawa? Kwa hivyo jifundishe, hizi ni mambo ambazo zinaweza kusustain biashara yako. Ikiwa wewe mwenyewe umeweka rekodi zako vizuri, ikiwa wewe mwenyewe unatoa mafungu yako, ikiwa mwenyewe unalipa ushuru, yaani uko msafi, unafanya kitu kisafi, una mbele ya macho ya Mungu, mbele ya serikali, unafanya mambo masafi, Mungu atakuinua. Anatafuta watu kama hao. Asubuhi tulifundishwa wale watu ambao Mungu anatafuta awabariki, wale walikuwa kwa ibada ya kwanza. Anawatafuta watu ambao ni wa mioyo minyenyekevu, watu ambao ni wakarimu, watu ambao hawana tamaa, hawajakamatwa na maroho ya tamaa ya pesa, watu ambao wanaweza kusaidia wengine. Anatafuta watu kama hao wabariki, watu waaminifu, watu waaminifu anawatafuta. Si ni sawa? Anawatafuta. Wewe kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu, fanya biashara yako kwa uaminifu, utainuka. Si ni sawa? Clean, kitu clean, fanya kitu clean na Bwana atakuinua, kwa sababu saa ingine tunataka tufiche tu vitu. Unafanya biashara yako umeficha vitu, na sasa hiyo umeficha, unataka pia Mungu, nuru ya Mungu ionekane. Conscience yako hata inakuwa si rahisi kuomba. Kwa sababu gani? Unajua kuna vitu umeficha ficha huko, kuna vitabu hujaandika vizuri, kuna vitu umeficha ficha, na hiyo ndio saa ingine wapendwa wakiingia kwa biashara, biashara zao zinafifia. Unakuta anang'ang'ana. Kwa sababu gani? Kwa sababu afanye biashara yake kwa uaminifu, yaani afanye vile ambavyo mpendwa anastahili kufanya. Ukifanya vile unastahili kufanya kama mpendwa, mtu wa Mungu, utainuliwa. Si ni sawa? Ataleta wateja na utakuwa unaweza kusimama katikati ya biashara na ukaita wateja ukawaambia, "Bwana, achilia wateja from east, achilia from west, achilia from north na south, wakuje," na wanakuja. Kwa sababu gani? You have a clear conscience in your heart. Si ni sawa? Fanya vitu vyako, hesabu iko sawa, hesabu iko sawa kabisa. Haleluya! Lipa, lipa ushuru, lipa ushuru. Kama unaweza kulipa, biashara yako inabidi ulipe ushuru, lipa ushuru. Kama istahili ulipe, lipa pia mafungu. Kuwa mwaminifu, fanya clean business, sikubali vitu vya magendo, sinunue vitu vya magendo. Wewe ni dada, wewe ni ndugu, sinunue vitu kwa sababu ya faida. Mbuzi unajua inauzwa 800, mtu anakuletea na 200, unajua tu hiyo imeibiwa, najua hiyo si ya mwenyewe, si ni sawa? Sichukue vitu ambavyo havistahili, havina kanuni. Fanye biashara yako with a clear conscience, si ni sawa? Usifanye ma shortcut. Amini Mungu na Mungu wa mbinguni atakuinua na atakubariki, si ni sawa? Kwa hivyo kumbuke hiyo yote ambao nimetaja leo mambo manne, kwamba jambo moja, usifanyie marafiki, manake marafiki ni investments. Jambo la pili, tukaweze kuweka rekodi ya mambo yetu, hata maisha yetu. Hivi rekodi, kuweka rekodi ni vizuri. Weka rekodi za mambo yako vizuri, weka vizuri, kwa sababu siku moja yatahitajika. Si ni sawa sawa? Na biashara yako uweke vizuri, kwa sababu itahitajika na itakusaidia kuanalyze mambo yako, na pia uwe mwaminifu kwa kutolea fungu biashara yako. Hata serikali inachukua biashara kama as an individual, ni kitu ambacho iko separate na wewe, si unajua namna hiyo inachukuliwa iko peke yake. Kwa hivyo biashara yako ikilipa fungu vile unailipia ushuru, sasa unaiunganisha na Mungu, si ni sawa? Naiunganisha na Mungu. Kuna mtu ambaye nilisikia anaitwa Colgate, yule alitengeneza Colgate, na nilisoma historia yake ya kwamba yeye wakati ambapo alianza kufanya kazi, alianza akawa wakati wa shida sana, economy ikiwa ni mbaya, na akatia bidii akafanya, akawa analipa mshahara, anaongezea, naendelea na kuongezea kulipa ushuru, na akaja akaanza biashara na akaanza kulipa ushuru, akatoka ile 10 akaenda 20, akaenda 30, Akaenda 40, akaenda 50, akafika mpaka 70. Yaani akipata faida 70% anatoa fungu, anatoa fungu. Alikuwa ni mwamini, anatoa fungu la kumi, lile tunaita la kumi, anatoa 70%. Kwa sababu gani? Alitambua ya kwamba ni Mungu amemwezesha. Mpaka leo mtu alikufa miaka mingi ilipita, Colgate bado iko madukani. Haleluya! Kwa sababu kile ambacho Mungu amehusika kinadumu, kinadumu kabisa. Kuna biashara nyingi tumeona watu wameondoka na inakufa mara moja. Chunguza, utakuta Mungu alikuwa yuko ndani. Si ni sawa? Ni kitu haina urithi kwa watoto kwa sababu hukuifanya vizuri. Lakini ukifanya biashara vizuri, biashara iko na faida, biashara itakupatia comfort, biashara itakupatia pesa mfukoni, itaweka chakula mezani, chakula vizuri, itakuwa na mwajiri wa watoto wako, itakusaidia na itasaidia wewe ukiifanya vizuri. Lakini mpaka uelewe kanuni za biashara na uzifuate, si ni sawa? Kwa hivyo weke rekodi, lipa fungu, lipa ushuru wa serikali, kaa vizuri, si ni sawa? Kaa vizuri. Unajua wewe hujui, lakini kulingana na watu wa serikali inajua yule analipa ushuru na yule ambaye alipi ushuru. Kuna certificate moja inapeana na serikali inaitwa tax certificate. Hiyo unaenda kama unadaiwa ama ulipi ushuru, wanajua. Unaweza kuhitajika ukienda kuchukua visa ama ukienda kufanya kitu, unaambiwa nenda ulete. Juzi tulikuwa tuna register kitu na tukaambiwa mpaka mlete tax certificate. Kaenda yangu ikatoka ikiwa very clean, mara moja haikuwa na shida. Kwa sababu gani? Mimi hata saa hii siko kazini nalipa ushuru. Tuko pamoja? Ile conscience yako utaomba Mungu namna gani ukiwa umeficha ficha tu vitu twako, si ni sawa? Hivyo kama biashara inaweza kulipa ushuru, lipa. Kama unafanya kule msituni, usione mtu akanjuyo upotee, patie, lipe pesa ya ushuru, fanye biashara ukiwa huru. Sawa sawa. Si ndio hivyo? Sasa wewe ndio tunaitwa watu wa nuru. Fanya kiwa katika nuru na Mungu wa nuru atakuonekania, na utangaza sokoni, utangaza kwa duka, utangaza sokoni, utangaza kila mahali, na mambo yako yataendelea vizuri. Si ni sawa? Kanuni za biashara ni hizo. Si ni sawa? Ni muhimu. Shika hizo na mkumbuke jambo moja nilisema, wale ambao walikuwa na wale ambao hawakuwa, nilisema karibu kila mmoja wetu tukienda kufika mwisho wa Novemba, mwisho wa Novemba uwe umeanzisha kitu. Si ni sawa? Nilisema hivyo ama sikusema? Nilisema uombe Mungu, uombe Mungu, tunakuombea, tunakupaka mafuta, Bwana akufungue macho, uwe umeanzisha kitu, hata kama ni kuuza tropical hapa barabarani. Si ni sawa? Uanzishe kitu kinaweza shilingi izae nyingine. Si ni sawa? Fanya biashara. Unaweza kuanza small, lakini ni tabia nzuri, ni kitu kizuri. Niwaambia, kuna rafiki yangu aliniambia, Daudi, usiwahi kaa bila kufanya kitu. Huwa unafanya kitu kila wakati ambacho kinaweza kuleta kitu katika maisha yako. By November, by November. Na nitaendelea nikikaza kaza kabisa, manake nitakuwa nataka nijue ni nini umeanza by end of November, kama kuna hesabu pia niione, si ni sawa? Accountability. Alafu ndio tujue kutoka hapo tunaenda wapi, si ni sawa? Yes, mambo inajulikana na hesabu. Ndio watoto wanapewa report shuleni, wanaambiwa hii inaenda na hii, waonyeshe mzazi. Na mimi nataka report by end of November ya kwamba umefanya. Wengine najua maandiko inasema ukisoma ya Isaia 53 na maandiko inasema ni nani amesadiki, ni nani amepokea, nani amepokea. Tutajua wakati huo kama umepokea ama hujapokea, si ni sawa? Na tutahesabu, tutaangalia hesabu ya vitabu vyako tuone kama ulishika ile mafundisho.
Kama ulishika, kama hukushika, na ni nini unafanya, ndio tujue kama tutaiombea ama tutakuwa na watenda biashara ama tutakuwa namna gani. Mungu atatuongeza, atatuongoza, si ni sawa? Kwa hivyo wewe ambao hauja, kila yote anaweza kufanya biashara, wewe tu ni ufikirie na uombe Mungu akupatie mahali ambapo unaweza kuanzia, si ni sawa? Wengine unaweza kuweka hata kuku hizi za kienyeji tu. Hapa kanisani nimeombea kuku zinaletwa, niombee hii pasta, nataka kuweka kuku, nakuwekelea mkono na kupatia kuku yako, unaenda nayo. Hapa tumeombea pesa za biashara, si ni sawa? Kwa hivyo wewe panga tu, fanye kitu, panga tu, fanye kitu, na itakupatia discipline nyingi katika maisha yako, na itakupatia pesa mfukoni, si ni sawa? Unakuwa broke kwa sababu una kitu unauza, unakuwa broke kwa sababu huja invest kwa maisha ya watu, si ni sawa? Kuna mtu na yani, you are not serving people, kwa hivyo watu hawezi kukubariki, si ni sawa? Na kama una kitu ya kuuza, sasa utapata wapi pesa jamani? Una kitu ya kuuza na hakuna watu wa kukupatia kitu, kwa sababu huja invest katika maisha yako. Utakuwa nakaa broke, kopa dukani, kopa kwa biashara, kopa matatu, kopa kila mahali, si ni sawa? Lakini ukianza, Mungu wa mbinguni yule ambaye tunamuomba, tamuomba zaidi, hiyo biashara iendelee na ipanuke. Kuna biashara ya rafiki yake mama alianza, wakaiombea, alikuwa anaiombea sijui kila Friday sijui ni lini, wanaenda wanamlilia, najua mama vile wanaomba, ikainuka, ikainuka. Ilikuwa ni biashara ya property, ikainuka, ikawa haina budi, kwa sababu imejazwa nguvu na maombi, ikainuka. Kwa hivyo ukianza tutaijaza nguvu, taiombea mpaka iinuke, si ni sawa? Na kule ambapo kunaharibika, tunaonyesha vile ambavyo kunaweza kurekebishwa, biashara yako isimame, si ni sawa? Kwa hivyo hata kama ni mtoto wa shule utaanza biashara, utaifanya kwa sababu tunakuhold accountable uanze kitu. Hata hao kina Fredi hapa utafanya, si ni sawa? Wote, kila mtu, kila mtu, kwa sababu tunajua mahali tunaenda. Wewe hujui kile Mungu anatuonyesha, hujui ile kazi ambayo anatupatia vile ilivyo nzito, si ni sawa? Na huwa anapeana na neema, anajua wale watafinance ni kina nani, si ni nyinyi tu, si ni sawa? Kwa hivyo kuna hiyo neema ataachilia ya kutengeneza utajiri, lakini ni yule ambaye amesadiki, yule ambaye amesikia neno, yule ambaye amesimama na neno, na yule ambaye ameinuka kufanya kitu, si ni sawa? Na kuinua. Na sisi ambao tuko mstari wa mbele ya kile Mungu anahitaji tufanye, na sisi tutajikusanya kusimama kuifanya kazi ya Mungu, si ni sawa? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka tuombe tukaweze kumaliza, na tutakuwa na kipindi kifupi kama dakika 10.